Upande umepata haki ya kuongea, ya kosa imebaki ni maamuzi ya kamati, tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizwe tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa.
Tulisikia
Mwanasheria kabla
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara kwanza, mara pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini wakili?
na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Ya, nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya Feisal.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.
Okay. Mimi ombi langu sio mimi, ni mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani umeridhishwa nao?
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Ehe.
Kwa hiyo
Kila kitu kiko sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
Yani katika
Everything.
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
Mama yake Fei.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Kumeongezwa kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo yameonekana ibidi uongezwe. Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi haya, ndio maana wakaomba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Sijakuelewa. Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Haya, asanteni.